About love your God, mpende Mungu wako. Na nataka tuingie katika kitabu ya Deuteronomy chapter 6 verse 5. Deuteronomy, najua tutaingia katika maandiko kwa sababu Bible study ni neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili tujue ni upendo gani ama jinsi gani Mungu anasema ili tumpende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tukaweza na kumpenda, na kwa sababu tukimpenda na yeye alitangulia kutupenda, tumeshikanishwa sisi wote, sisi na Mungu na kitu kimoja ambao ni upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Deuteronomy chapter 6 verses 5. Wacha na tukasome Deuteronomy chapter 6 verses 5. Neno la Mungu linasema hivi: nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yasema ya kwamba mpende, angalia jinsi Bwana anavyosema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Angalia, kwa moyo wako wote. Bwana hakusema 50%, alisema kwa moyo wako wote. Tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tumpende Bwana Yesu kwa moyo wetu wote. Hakuna kitu tunastahili kubakisha. Hakuna upendo ambao tunastahili kumbakishia Bwana Yesu ati tumpe 80%. Bwana Mungu anasema nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Angalia, kuna moyo na kuna roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote na kwa roho zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo wako unasikia unampenda Mungu, hakuna mwingine umejitishia hapo. Umempenda Mungu zaidi ya vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Unampenda Mungu kwa moyo wako kupitia vitu vyote, na tukimpenda Mungu kwa mioyo yetu itathibitisha ya kwamba Bwana tunampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote. Angalia, na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Angalia, moyo, roho na nguvu zako zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nguvu unazo nguvu. Wakati tunamfanyia Mungu kazi, hapo ndipo tunampenda kwa nguvu zetu. Wakati unatumia hata pesa zako kwa sababu ya Mungu, hapo unatumia, unamwabudu Mungu kwa nguvu zako zote. Wakati unamwimbia Mungu, unasema hii nguvu ulionipa ni yako Bwana, unamrukia, unamuibia sauti, unasikia tababu kama zinaweza toka. Ni kwa nguvu zako zote, ni kwa nguvu zako zote. Zile nguvu ulizo nazo unastahili umpende Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unastahili umpende Mungu kwa sababu hivyo ndivyo Mungu anasema kwa mioyo yetu. Maana unaweza sema tunampenda Mungu kwa kinywa tu, na ndiposa Bwana hakusema kwa kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anajua moyo ndio hupea kinywa maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo unampea Mungu, unampea maneno, unatoa hiyo maneno ya kusema huwa nampenda Yesu, moyo unatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama moyo hautoi, ni mdomo peke yake, ni uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana Mungu akasema kwa moyo, ili kwamba moyo, unajua moyo ikikwambia usikuja kanisa, huwezi kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ulikuwa umenena kwa mdomo wako, utampenda Yesu, utakuja kanisani, utamwabudu Yesu. Moyo kama haupendi haiwezekani, na roho bado. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunajua vizuri sana roho, hata Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu ataongoza roho yetu. Bwana Yesu asifiwe sana, ili kwamba tukampende Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukampenda, maana anasema tumwabudu katika roho Na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa sababu unampenda Yesu Kristo, moyo wako utaomba, roho yako itaomba, utaingia in spirit kuomba, kumwabudu Bwana, kumsifu Mungu, kuweza kumtumikia Mungu. Kwa hiyo roho yako utatumia nguvu zako, hautaangalia unachotumia, utatumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utajitumia we mwenyewe, utajitumia, utatumia nguvu zako, utatumia mali yako kumwabudu Bwana Yesu, kumtukuza, maana unampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hivyo ndivyo Mungu anasema tumpende Mungu kwa mioyo yetu, kwa roho zetu zote na kwa nguvu zetu zote. Anasema kila jambo ni kwa zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu zote, moyo wote na roho yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana Mungu ni mwema. Nataka tuingie kitabu cha Luka 10 mstari wa 27. Bwana anatumpende. Na Mungu siku ya leo atuguze mioyo yetu, atuguze roho zetu, atuguze ili hata nguvu tulizo nazo tukamtumikie, tukampende, ili kwamba Bwana anapotuangalia anaona tunampenda, anasema wanangu mnanipenda, nyinyi ni wana kwangu na mimi ni baba kwenu, mimi ni mwokozi kwenu, maana mnanipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Angalia upendo wa Yesu, alitupenda hata tukiwa kwa giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukiwa katika matope ya giza, Bwana akatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna mwingine, hata manabii, hata malaika walio wakuu kule mbinguni hawakuweza kutupenda jinsi Yesu Kristo alivyotupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo mwingi, upendo wa mtu akufie, upendo wa mtu amwage damu kwa ajili yako, hakuna hangeitikia. Hata mama yako mzazi wala baba yako mzazi akisikia atakufa juu yako anahepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anahepa. Kwa sababu nini? Kwa sababu upendo wa Yesu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasi anatuuliza tumpende kwa mioyo yetu na kwa roho zetu na kwa nguvu zetu zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Luka 10 mstari wa 27 tusikie kuhusu kumpenda Yesu, tusikie kuhusu kumpenda Mungu wetu, maana Yesu Kristo ndiye Mungu wetu anayetupenda, naye aone upendo ndani yetu, aone tunampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Luka 10 mstari wa 27. Haleluya. Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Angalia, Yesu Kristo ameongezea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameongezea mpaka nafsi na jirani. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wakati utampenda Mungu, wakati utampenda hata akili, ameongeza akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu akili nazo inaweza kuconfuse. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo unasikia unampenda Mungu, lakini akili zako ziko confused, hautaki. Na ndiposa tunasai wakati unaomba unashikanisha moyo na akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Moyo unaweza kuwa unaomba, lakini akili zako zilipotea, ziko mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Ziko Nyeri, ziko Amerika, akili zako zinaweza potea. Kwa sababu nini? Ni kwa sababu moyo ulipenda, lakini akili yako haitaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Akili yako haitaki, kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tumpende Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa roho zetu zote, kwa hata kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote, na jirani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jirani yako, Bwana Yesu asifiwe sana, aliye karibu nawe, yuyo mwingine. Jirani yako ni kusema huyo mwingine umpende. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana upendo, ukimpenda Mungu inathibitisha umpende ndugu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno inasema kama upendi ndugu yako upendi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. So jirani yako ndiye ndugu yako, mpende. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Bwana anataka tumpende kwa moyo na kwa nguvu zetu zote na kwa akili zetu zote na kwa mioyo yetu, na tumpende jirani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu umpende ili Bwana anapoangalia anaona upendo wake. Maana ukimpenda Mungu, umsifu, umtumikie na upende ndugu yako, Unafanya mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii upendo anaangalia naona hakuna, maana upendo unatushikanisha sisi na Mungu, na kama ndugu yako anampenda Mungu nawe mpende. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata Bwana alikuwa anasema ya kwamba hata wale adui zako wapende, waombee. Bwana Yesu asifiwe sana, maana hiyo ndio upendo wa Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuingie katika kitabu cha John na tunaenda vizuri, maana ni Bible study, ili haya maandiko yakaingia ndani yako, ili ujue ya kwamba kuhusu kumpenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, na kwa nguvu zako zote, na kwa roho yako yote, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. John 14 verses 23. John 14 verses 23. Yohana 14 mstari wa 23. Sikia venye maandiko inavyosema. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Angalia maandiko jinsi inavyosema, ndugu yangu, kanisa la Mungu. Neno la Mungu linasema, Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale tumesikia kuhusu kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kwa nguvu zetu zote, na kwa roho zetu zote, na kwa akili zetu, na hata kumpenda jirani yako kama nafsi yako. Anasema ukimpenda Mungu. Angalia, ukimpenda Mungu. Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu. Tukipenda Yesu tutalishika nini? Neno lake. Hawezi sema unampenda Yesu Kristo lakini neno unalihepa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi sema unampenda Mungu lakini neno lake unalihepa. Hakuna upendo ulio hapa. Maana Yesu Kristo ndiye neno, na wakati unampenda utafuata neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ndiye hili neno, na kama tunampenda Yesu Kristo tutalipenda neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapenda neno lake, na Baba yangu atampenda, hata Baba atatupenda. Angalia, Yesu anasema tukimpenda tufuate neno lake, tulishike neno lake, Baba atatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao kwake. Angalia venye tukimpenda Mungu atatupenda zaidi. Yesu Kristo na Baba yetu atatupenda na watakuja wafanye makao ndani yetu kwa upendo. Lakini Mungu anaangalia kama unafuata neno lake. Kama hauna ile upendo wa kufuata neno lake, maana amesema mtu akinipenda atalishika neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimpenda Mungu lazima ushike neno lake. Na kama unasema unampenda Yesu na neno lake unalihepa, jua ya kwamba hauna upendo. Hiyo ni kinywa inanena, lakini moyo, roho na nguvu zako zimepotea, haziko kwa Yesu. Lakini mdomo unasema nampenda Yesu, lakini kama hautii neno lake, inathibitisha na inaonyeshana haumpendi. Sikia kwa nini neno linasema hivyo. Verse 24 inasema, mtu asiyenipenda yeye hayashiki maneno yangu, nalo neno mnalolisikia silo langu, ila ni lake Baba aliyenipeleka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asiyependa Yesu alishiki neno. Ukisikia mtu hapendi neno, ujue ya kwamba hampendi nani? Hampendi Bwana Yesu Kristo. Ukisikia mtu alishiki neno la Mungu, anahepa neno la Mungu, ujue ya kwamba huyo mtu hampendi Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana thibitisho la kumpenda Bwana Yesu ni kulishika neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kulishika neno lake. Haleluya. Nataka hapo hiyo John hiyo 14 tuende hapo juu 21. Hapo hapo tulikuwa 23, tuende hapo 21 usikie. Yeye aliye na amri zangu, angalia, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Angalia, yeye aliye na amri zangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika. Unaweza kuwa na amri ukose kuzishika, usome maandiko lakini ukose kuyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Bwana anasema hivi, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye anipendaye.
Huyo ndiye anayependa Yesu. Unasoma neno na unaishika, unampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu huwa anaona upendo juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umepita yule amesema mara mimi nampenda Yesu, lakini hashiki neno. Ukilishika neno, hata kabla unene, ushike neno la Mungu, amri zake na kuzishika, unampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Angalia, anayempenda Yesu atapendwa na Baba yangu. Baba wa mbinguni atatupenda kwa kumpenda Yesu Kristo, nami nitampenda. Angalia, Yesu atatupenda na kujidhihirisha kwake. Kwa hivyo Yesu atatujidhihirisha, atajionyesha, atajidhihirisha kwetu.
Amen. Amen.
Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kumpenda, kwa sababu ya kushika amri zake. Neno lake litathibitisha ya kwamba tunampenda Yesu, naye kwa sababu ya kumpenda atajidhihirisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Mungu anasema
Jidhihirisha, kujidhihirisha.
inaitwa nini? Ni gumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atajidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atajidhihirisha, atajionyeshana kwetu. Kujidhihirisha ni kwamba mtamuona Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu, maana Israeli walikuwa nampenda, alikuwa anajionyeshana, alikuwa anaonyesha wa Misri, mimi ndiye Mungu wa hao wana wa Israeli.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi ndiye Mungu wa hawa mitume, kwa sababu wananipenda na kuzishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tukizishika jinsi Bwana Yesu alivyowapenda mitume na manabii kwa kuweza kuishika amri zake na kuzishika, yeye aliwapenda na atatupenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuingie tunapomalizia na hii verse ya Proverb chapter 8 verse 17. Proverb ni Mithali. Proverb 8 verse 17. Ili tumpende Mungu kwa mioyo yetu, tumpende Mungu kwa roho zetu, tumpende Mungu kwa akili zetu zote, kwa nguvu zetu zote, na tupende jirani yetu kama nafsi yetu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Proverbs chapter 8 verse 17 inasema, na wapenda wale wanipendao.
Uh-huh. Uh-huh. Yes.
Angalia, na wapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Uh-huh. Unaenda.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na wapenda wale wanipendao. Kwa hivyo Bwana anapenda nani?
Wale wampendao.
Wale wampendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nini tumesikiaje?
Amen.
Ile neno amesema tukizishika amri zake na ndilo neno lake, atatupenda na hata Baba atatupenda, na watakuja waingie ndani yetu wafanye makao.
Uh-huh.
Kwa hivyo Yesu Kristo na Baba yetu wataingia, yaani makao ya Mungu itakuwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Makao ya Mungu sio hii nyumba, makao ya Mungu ni roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiposa Proverb anasema, huyu ni Suleimani, na wapenda wale wanipendao.
Amen.
Angalia Bwana alivyosema, na wapenda wanipendao. Kwa hivyo Mungu anawapenda wampendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wale wamtafutao kwa bidii wataniona. Wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa hivyo tukimpenda Yesu atatupenda, na tukimtafuta kwa bidii tutamuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo nataka ushike ya kwamba kwa sababu umependa Mungu na kuzishika amri zake, umempenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho zako zote, na kwa nguvu yako yote, na hata jirani yako umempenda kama nafsi yako, ya kwamba Bwana Mungu atakupenda, na ukimtafuta kwa bidii utamuona, hautamkosa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maana wakati unampenda Yesu, yeye anakutazamia, macho yake yanakuwa juu ya watakatifu waliompenda, waliokaa na njia zake, waliosema tunampenda kwa kukiri na kwa matendo yao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tusipende kitu kingine kuliko Mungu. Unajua Mungu huwa anaangalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaona umependa pesa kumuliko.
Hamwezi pelekana. Mungu anaona umependa familia kumulika, hamwezi pelekana. Yeye anataka 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama tutabakisha yale mengine, unajua unaweza bakisha yale, lakini Mungu ni 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia kumtumikia Mungu unafanya haraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisikia ni kuomba, unaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ulipo unasikia kwamba mimi nitaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukiwa jiani, kwa sababu unampenda Yesu unaenda, watu wanashindwa kama wewe ni wazimu, lakini unanena na nani? Unanena na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hao watu waimbaji wa reggae na hizi nyimbo zingine unakutana nao ameweka earphone yake na anaenda akiimba na hakuna mtu anaona, lakini sisi watu wa Mungu hauwezi muibia. Ukikutana na mtu na umeiba unanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yule ameweka earphone hata hataki kusikia wa mengine, la anamtukuza Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kando na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wale ambao wanampenda Yesu wanastahili wampende kwa moyo wao wote, kwa roho yao yote na kwa nguvu zao zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuingie kwa maombi. Ambia Bwana nisaidie kukupenda kwa moyo wangu wote. Ambia Bwana nisaidie nikupende kwa roho yangu yote. Nisaidie nikupende kwa nguvu zangu zote, ili kwamba nijitoe mimi katika jina la Yesu Kristo. Muite Bwana Yesu, kanisa la Mungu. Mwambie Bwana nisaidie, nisaidie Bwana Yesu siku ya leo, nisaidie Bwana nikuabudu, nisaidie Jehova, nisaidie Baba yetu, ili roho yangu iwe makao yako. Mwambie Bwana Yesu, mwambie, maana anasema na wapendao wanaonipenda. Bwana anatupenda tukizishika. Muite Bwana Yesu, mwambie nisaidie ili kuzishika amri zako, neno lako nikalishika Bwana. Ambia Bwana katika jina la Yesu Kristo, nyenyekea na kumwambia, maana ni Bwana na hakuna kama yeye. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Tukalainishe njia zetu, tukalainishe Mungu wa mbinguni, Baba Yesu mtakatifu wa mbinguni, katika jina takatifu la Yesu Mungu wa mbinguni, tukaendelea Baba wa mbinguni, kuzidi kukupenda, kuzidi Mungu wa mbinguni, katika undani wetu Mungu wa mbinguni.
Thank you Baba, katika jina la Yesu Kristo ninanyenyekea miguuni mwako Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana na wewe ni Mungu Jehova, hakuna kama my Father, hakuna Bwana kama Jehova, hakuna mtakatifu kama Jehova my Father.
Baba, tuzidi kukupenda katika jina takatifu la Yesu Mungu wa mbinguni.
Naomba utusaidie Jehova Mungu, tusaidie Baba mtakatifu wa mbinguni, tusaidie Jehova Jire, tusaidie Baba mtakatifu Bwana, maana wewe ni Mungu na hakuna kama Jehova.
Twakushukuru Bwana, twasema ni asante Mungu wa mbinguni, wasema ya kwamba mtakatifu wa mbinguni unawapenda wakupenda mtakatifu wa mbinguni, utajiri na heshima zi mikononi mwako mtakatifu wa mbinguni, hata wale wanaokupenda Mungu wa mbinguni, uta Baba utakuja wewe na Baba na Roho.
Wewe utajidhihirisha kwetu Mfalme, maana wewe ni Bwana na hakuna kama Jehova. Tusaidie my